Sisi viongozi wa kidini hatuhubiri siasa, tunahubiri kwa waumini wetu na waamini wetu. Tunahubiri amani, mshikamano, kwa sababu tunawaongoza watu wengi wa vyama mbalimbali. Ni makosa kabisa kiongozi wa kidini kuvaa kofia ya kisiasa na kuonesha kwamba ana upande, kwa sababu hii inaweza ikawa ni moja ya sababu ya kuibuka kwa machafuko. Kwa hivyo wasia wa Jumuiya ya Maridhiano kwa Watanzania wote kwa ujumla na hasa viongozi wa kidini kwamba si fursa ya wewe kusimama kinyume na waamini wako au waumini wako, bali ni wajibu wetu sisi kupigania amani, kutetea amani, kuwahimiza viongozi wa vyama vyote. Mtaelewa kabisa kwamba pamoja na kuwa Tanzania kuna amani na panaitwa kisiwa cha amani, lakini haina maana kwamba hali hiyo itaendelea kudumu tu. Inawezekana kabisa tukachafua amani sisi Watanzania wenyewe.
Lazima tukubali kwamba nchi hii Mungu aliweka kwa mpango. Mpango wa Mungu, nchi hii iwe nchi ya makimbilio, watu wakimbilie ili waweze kupata ahueni katika maisha yao. Kwa hivyo nchi yetu ni nchi ya thamani sana. Tunatakiwa lazima sisi tuweze kusimama na kuzungumza kwamba jamani, tushikamane. Baada ya uchaguzi, baada ya kuchagua mtu atakayesimama katika nafasi ya urais na kutangazwa, watu wengine tusubiri miaka mingine 5 itakayokuja.
Rai yangu kwa wamama wenzangu au wabibi wenzangu, tuwanasihi vijana wetu na wajukuu wetu. Kwa hakika vijana wanajitambua, lakini wajukuu hawajitambui. Wanaweza kushawishiwa na pesa ndogo ndogo, 10,000, 20, wakaharibu maisha yao, aidha kuuawa au kuingia jela na kadhalika. Mifano mingi tumeiona wakati tulipo mwaka baada ya uchaguzi wa mwaka 2015 hapa Arusha, yalitokea mafujo mengi mengi sana. Waliokuwa Arusha hapo waliona. Hata sisi wakina mama tulikuwa tunashindwa kutoka nje. Mara unasikia vurugu Sanawari, mara Mianzini, mara mabomu la City. Hayo yote yalichangia kwenye utovu wa amani na vijana wetu hao kutokupata elimu stahiki.